Naona kwamba there's a new project ambayo imekuja kati yako na msanii producer pia vile vile, au sio?
Yeah.
Yellow.
Aha.
Kwa nini ni nyinyi wawili sasa hivi? Last time ilikuwa almost nyinyi wote bana, paka Steve amekuwa katika wimbo.
Ah.
Yellow, kwa nini wewe na Prezzo?
Yeah. Yeah, man, unajua iko kwa damu.
Okay.
So, yeah, ilikuwa lazima ifanyike bro, yani.
Ilikuwa lazima.
Yeah, ready to drink.
Ready to drink. Okay. Kwa nini kuwa ni Prezzo?
Ah, unajua Prez, yani chemistry zetu zinapatana vipoa yani. Alafu tukiwa studio tuna vibe yani vitu zinakaa haraka yani ideas nini.
Okay.
So hizo zingine maybe zitakam.
Okay.
Yeah.
Okay. So binafsi unasema kwamba uko very comfortable kufanya kazi na Prezzo.
Yeah, napenda sana. Alafu nikiwork naye na feel yani najifeel.
Okay. Okay. Nilisikia style yako pia kidogo una rap kidogo hivi. Prezzo pia na rap. Kwa nini? Kwa nini na kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wanaimba kama msanii Kidis?
Unajua kama mimi natry kukam na style yangu mpya yani si rap tu ile hardcore.
Yeah.
Like na rap lakini niko na melody fulani ndani yake. Yani hata mademu wanaweza kaa chini wanisikie.
Ati mademu.
Ah.
Umeenda tu straight kwa mademu.
Ah.
Mbona
Ma ready to drink.
mbona hujasema hata watoi?
Unajua kitu moja? Eh?
Eh.
Mimi napenda madem yani. Si ati madem.
Eh.
Yani wamama, madem na nawapenda wote yani nawajali sana.
Eh.
Yeah, so hao ndo nawafikiria sana.
All right. Ah, okay. Ndio unasema kwamba hiyo nayo imekuja na sadfa nyingine noma mtu wangu, au sio?
Yeah.
Okay, so ukasema kwamba sasa hivi ukasema wacha ufanye kazi na Prezzo, project yako ya kwanza ama ni ya ngapi?
Yeah. Hii ndo yangu ya pili. Ya kwanza ilikuwa Made It. Nilijaribu jaribu kufanya poa, then hapa ndo Steve akani spot, then akani link na Prezzo.
All right. Okay.
Yeah.
So Kompakt Records ulienda kama msanii ama ulienda kama producer?
Anaenda kama producer kwanza.
All right.
Yeah.
Kwa nini unachukua kazi za wengine ndugu yangu? Unachukua kazi za kina Prezzo.
Unajua advantage ni nikimake beat kali na kunyang'anya.
Eh? Oh! That's a nice one, eh? So far umepokonya wangapi?
Hii ndio ya kwanza.
Oh, so okay, ulipokonya nani? Prezzo, Kidis ama nani?
Hii unajua hii beat nilimake nikimfikiria Prezzo, so nikaona acha ni dandie verse.
Eh. Eh.
Akanikubalia ikabidi.
Okay. Ufanye mambo, eh?
Manze.
Okay. So huu wimbo wewe ndio ulifanya ama uliungana na Magix Enga?
Hiyo ilifanya na kakangu Magix.
Magix, eh? Na mmefanana na Magix.
Ah.
Okay. Nimepeleka sana. Prezzo.
Niambie.
Naona kwamba kazi inatoka kutoka bumper to bumper.
Bumper to bumper bro, hakuna kulala kabisa.
Hakuna kulala. Okay. Nitauliza tu lile swali ambalo nimemuuliza Yellow.
Yeah.
Kuhusiana na project ambazo kwa nini kuwa sasa hivi akakuchagua wewe ukaamua kumpush, kumpiga support. Yeah.
You know me, siwezi kusema kwamba yeye alinichagua au mimi nilimchagua yeye, kwa sababu kila kitu kwa maisha yani tunamwachiaga Mungu. So Mungu ndio alikuwa amepanga yani.
Okay.
Kwa hiyo alipanga na sisi hatuwezi kupangua, so kazi zinaendelea hivyo hivyo, bumper to bumper.
Bumper to bumper.
Like that. I hope she got a soundtrack. I hope she gon' bounce back because you so fine, baby. You so fine, yeah. I wanna make you mine, baby, but just for tonight. 'Cause you ready to,
Ready to drink, baby.
ready to, ready to, ready to,
Ready to drink, baby.
Ready to, ready to,
Ready to, baby.
Yes, ready to, ready to.
Yeah, okay, please look at me when I'm talking to you.
I'm talking to you.
Hey, she got my attention.
Attention.
I keep biting her lips, man, I feel the sensation. Na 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 na. Let go, Na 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 na.
Yes.
Yellow, Prezzo, bah, hey.
Ready to,
Ready to, ready to drink, baby.
ready to, ready to, ready to, ready to,
Baby,
ready to, ready to, ready to,
yeah, baby, ooh, yeah.
ready to. Au sio kama kawa, man.
Yeah, nakubali. I say nakubali sana. Nakubali sana. Ready to?
Ready to drink, man.
Yeah, tayari kwa kunywa kunywa eh. Kwa ama hii si kukunywa, kumumunya. Kunywa, kunywiwa.
Kunywiwa.
Okay. Kama msanii Yellow, una feel vipi hasa kufanya kazi karibu na Prezzo na wasanii kama vile kina Kidis, kina Steve wenyewe?
Uh-huh. Yeah.
Una feel vipi bro? Una feel vipi?
Yeah, mazi, you know, it's a blessing.
Yeah.
Na feel blessed yani kukaa karibu nao na learn vitu mob yani na wana try kuniepusha na struggles fulani yani waniambia huku ni njia mbaya, hii njia poa, so fata hii. Yeah, so na feel poa yani. Yeah.
Na kitovu chako kilizikiwa Mombasa. Kitovu chako wewe. Yaani inamaanisha kwamba wewe ni mpwani.
Kweli. Yeah. Yeah, nilizaliwa Coast mimi.
Jina lako ni Idris.
Adam.
Idris Adam.
Now,
Kwa hivyo wewe ni mkimbizi. Hutaki kurudi Mombasa.
mazee,
Hutaki kurudi pwani kule.
kule ni kugumu mazee.
Okay.
Yeah. Unaona pia wao wanahepea
Oh.
Shakunywa za Nairobi.
huko.
Yes, ndio by the way. Haya, pale mko maproducer wangapi? Kwa sababu ukiangalia kwamba kuna wewe, sijui kuna sijui nani, sijui kuna nani, sijui kuna nani mwingine. Na mnafanya vipi kazi bro?
Mainly tuko mimi na Kask Keed.
Okay.
So Cash ni mnoma ma percussions nini, namwaminia sana.
Au sio? Niko naye ndani ya mjengo bro, tutakuwa tunazungumza na yeye, au sio?
Au sio?
Ehe.
Yeah, so like mimi naenda tuko huko mainly, but anyone akikuwa na producer wake, yani unaweza come book session.
Okay.
Then like ojo ni poa tukiwa ma producer kadhaa.
Yeah.
Kuna weakness fulani mimi niko nayo Kask Keed, yaweza ni ojo yaweza nikosoa nini. Yeah, so any day tukirelease kitu lazima iwe fresh, manake mimi niko na sound different. Unajua Waswahili si tuna feelings.
Aha.
So yeah, so mimi niko na touch zangu tofauti na Cash.
All right. Okay.
Cash akitoa zake ni banger pia.
Aha. Alright. Nakuzungumza na Kask Keed, lakini kabla sijazungumza naye kuna jamaa ambaye anajulikana kama Malcom. Malcom yuko ndani ya mjengo hapa. Inakuwaje kaka?
Ah, poa sana, niambie.
Poa sana, uko fiti?
Kabisa kabisa.
Yaani unajua ni juzi tu nilikuwa nasikia hili jina la Malcom, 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 Malcom.
Aha.
Ai, asalala. Karibu sana KBC.
Asante sana, shukuru.
Karibu sana. Sijui niseme KBC, sijui niseme Kompakt, sijui niseme ni Kenya. Nimesikia sifa zako jo.
Ah, najua nilipatana na Steve hata amenipush sana manze, amenisaidia na music, amenihelp sana.
Alright.
Juu mi niko based Germany, so sina market big sana Kenya.
Atuko
German based. German, Germany, yeah.
German. Na unaongea Kiswahili hivi?
Eh, naam, lazima bana.
Oh, kwa hivyo wewe si Mjerumani, wewe ni Mkenya.
Na mi ni half half, lakini mi ni Mkenya, mi ni more Kenya. The Kenyan side ina take over.
Wewe ni mo Kenya. Au sio?
Yeah.
So uko home sasa hivi.
Mi niko home manze. Niko comfortable sana.
Mtu wangu, life iko aje kule?
Maisha tamu lakini manze baridi yatumaliza manze.
Baridi mpaka sasa hivi.
Eh, baridi bana.
Hii baridi ya Nairobi si baridi.
Hii si baridi manze.
Kuna siku nilikutana na CEO wangu. Anambia twende kantini tukakunywa chai. Ile kantini yenu ipo, twende tukakunywa chai.
Watu hushindia kahawa tu.
Watu shida ka.
Eh,
Okay, so muziki umeanzia kule.
nilianzia muziki Kenya actually.
Alright?
Ndio nimekuwa hata attached sana to the Kenyan side. Nilikuwa nasomea hapa high school. Ndio nikaanza kufanya kurecord, kununua microphone, kuset up home studio kidogo hivi.
Okay.
Ndio sasa venye nimeenda university huko majuu, niko university Germany, nimerudi huko.
Wow.
But bado naendelea tu na hiyo music.
Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi.
Eh, mi bado niko uni.
Studio tuko na mwanafunzi.
Degree lazima.
Oh, degree. All right. Okay, sawa sawa. Okay. I'm very sure sasa hivi vile unapenda music. Ukiangalia soko la Afrika. Hata tusizungumze Kenya, soko la Afrika. Na la Mamtoni kule. Tofauti na jua ipo. Tumezidiwa na nini sisi? Tumezidiwa na nini sisi wa Afrika?
Venye ningesema ni flair.
All right?
Ona music ya huko iko more of Cold and haina hiyo African vibe, hiyo vibe yani.
Alright. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu pia zina lack.
Juu ukisikia vitu mingi sana manze, ni ukweli, si uongo haki.
Okay.
Music ya huku iko na hiyo, ukisikia music ya huku hata kama uelewi lugha unaanza tu kumove, waona?
Sure.
Music ya huku ukisikia unaanza kujiuliza, nani huyu jamaa, huyu jamaa, huyu ni nani huyu?
Huu ni nani huyu? Na huyu anaimba nini? Na
Huyu ni Yellow, huyu ni Prezzo, huyu ni.
yeah.
Lakini ukisikia mimbo ukijua utajua hii imetoka Africa. Hiyo vibe, hiyo kumove, the beats, venye watu wana flow, the melody, kila kitu.
Alright. Yeah. So ukasema afadhali uje ufanye mziki nyumbani.
Exactly.
So umefanya ngoma?
Nimefanya ngoma actually, ni venye tumeplan session na Kompakt Steve. Asante sana ameorganize.
Alright. Oh, so unakuja kama solo artist ama unakuja na collab ya Prezzo ama
Hiyo nitajibu, hiyo nitajibu.
Oh, oh, okay, haya, sawa sawa.
Hiyo tuachia Steve.
Okay, ehe. So unasema kwamba uje ufanye mziki home because of the vibe and everything.
Yeah. Yeah. Hiyo vibe exactly. Huwezi pata hiyo vibe majuu.
Alright.
Yeah.
Steve, inakuwaje bro?
Yes sir. Inakuwaje, inakuwaje?
Simama tu hapo kidogo. Au usisimame nini?
Mimi nisonge karibu yani.
Inama tu hapo katika.
Yes.
Okay, hebu nijibie hiyo swali.
Yaani hebu tafadhali rudia manake sikupata vizuri but
Nilikuwa nimesema. So yeye katika studio ya Kompakt sasa hivi ni solo, amekuja kama solo artist afanye solo project ama anafanya unamuunganisha na Prezzo ama na msanii mwingine kufanya collab.
Yes. Yaani kile kilioko kwa sasa ni Malcom alikuja kama solo artist.
Alright.
But again you see unaweza enda dukani bana ukitaka kununua maziwa useme hapana, lazima nitoke na maziwa na mayai ili siagi pia iwe fresh.
Au sio?
Unashika?
Ni ukweli.
So mi ka CEO pale lazima kazi yangu tu si mziki bora ama bora mziki, lakini lazima pia tuna identify talent na yule msee mwenye anajituma sana bro, lazima asukumwe tu yani.
Yeah. Bora, Alright. Yeah. Kwa hivyo umeona there's a real talent kwa Malcom.
Malcom ana talent moja kali sana na tukifuse na Yellow, tuifuse na Prezzo, tuifuse Kompakt Records, we mwenyewe utaniambia tu ama hata mafans wenyewe watasema, manake hatutaki pia tujichangamshie sana, sijui tujipigie debe.
Yeah. Yeah. Oh.
Manake mzungu alisema empty debe makes most noise.
Yeah. Ni ukweli.
Hatutaki kupiga kelele.
Okay, safi. Nataka utanipatia mistari kidogo, itakuwa fresh.
Yeah.
Samahani, mitambo yangu kidogo hapa inanitatiza. So utanipatia tu acapella, ka freestyle kidogo tujue inakuaje. Okay, kuna jamaa hapa anajulikana kama Team la John anasema kwamba Kompakt Records mazee inatisha ise. Sioni kama Nairobi kuna watu wanaofikiria cause ngoma zao zote ni more fire.
Shukran, shukran sana jamaa.
Asadala. Kuna Kompakt Records, kuna Makini.
Yes sir.
Kabisa.
Yeah, si ndio?
Kabisa.
Haya.
Lakini unajua ni kama kwa mfano Ulaya unapata Def Jam Records wameshirikiana na record label nyingine.
Yeah. All right.
Unaona? Kwa hiyo at the end of the day, unakuta Cash Money Records wako pamoja na Universal.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio movement ambayo sisi tunayofanya kwa sababu kidole kimoja hakiui chawa.
All right. Ciao.
Ciao. Na maybe kuongezea hapo Kazungu, unajua tena kusema ati Makini, Kompakt, we are normally working very much closer and together.
Very, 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 yeah. Yeah. Yeah.
Kisa na maana ni we just realized that music is not being done the way it's supposed to be done in Kenya. So what did we do? Tukasema acha tujumuishe hizi kampuni mbili tushirikiane, manake unajua yani huwezi enda kuogelea peke yako hata ukawa mwogeleaji hodari sana, si ndio?
Uh-huh. Yeah, kweli. Yeah.
So kuita Prezzo akuja ama Prezzo kuita Kompakt, utampata bado lazima anapoenda popote atauza agenda ya Kompakt just like he will sell agenda ya Makini Music.
All right.
Unaona?
Unajua kitu kimoja ni kwamba kwenye hii industry watu wana ubinafsi sana.
Yeah.
Yeah, kweli.
Kweli.
Unaona? So ni kama wakati nimeingia nikakwambia, umeniuliza swali nikakwambia ni kwa sababu we ni mkarimu.
Ni ukweli, ni ukweli. Kweli.
Ukasema kwamba mi naweza kuwa na wasanii hapa na wasinitajie kwamba mi ni mkarimu, kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo watu wana ubinafsi, na sisi tunachojaribu kufanya ni Kompakt na Makini Music ni kuvunja huo ubinafsi.
Okay. Alright. Kuna wimbo ambao umefanywa hapa, umefanywa na Kask Keed. Kask Keed, inakuwaje bro?
Yeah. Inakuwa fiti.
Songa hapa kidogo.
Inakuwa fiti kaka.
Yeah, naona kuna huu wimbo ambao umeimbwa na Imani Bandana pamoja na Spizo.
Ndio hiyo unajua Compact.
Wimbo unaitwa Energy, umetoka Kompakt.
Imetoka Kompakt Records.
So like Hennessy, come and give us some with the melody, wow, baby. Nataka, nataka, nakutaka wewe, hata kama ni mwana,
Eh.
Wewe.
Eh?
basi koroga, nitakunywa mwenyewe.
Oh, banana is sick.
Eh.
You
It's tough,
Girl, come drink for me and I say not just a one time, let me call you Young Genesis.
Okay, so we in the building, 254, and we hit the ceiling. Ooh, so I had to build my flow, you know when I show and I bring the heat, I'm finna blow. Rap pack out on the stove. And I try to mend relationships. They all just wanna make a hit. So I keep it tight. My symmetry aligned, out of sight. All my haters in the back, keep them behind. Ooh, Kizzy party team, catch a vibe. Hey, Yellow and Prezzo. You know how it goes.
Wow.
Tunakuwa, we're trying to tunakuwa diverse kiasi, so tunaweza ingia hiyo singing a bit, but mimi ni more of a rapper.
All right. Okay. Okay.
Yeah.
Asante sana mpenzi msikilizaji. Kumbuka kwamba Malcom atakuwa anakuja na kitu chake kipya, ikawaje ni kama amekuwa ambushed tu na jamaa fulani hapa.
Bana.
Amekuwa ambushed tu na nashangaa kwani inakuwaje. Steve, hebu come kidogo. Nataka tuzungumze tu kidogo kwa dakika moja, kwa dakika moja, kwa dakika moja.
Yes sir. Yes sir.
So inakuwaje? Inakuwaje kuendeleaje kule mashinani ndugu yangu?
Mashinani kuzuri bro. Hizi Kompakt bana, we're not only concentrating about music and stuff.
All right.
Prezzo ameamua kufungulia break zake.
Okay.
Nyumbani pale ana kuna team tuna support nilikwambia.
Yeah.
And the presidential ambitions are real.
Au sio?
Kabisa yani.
Hey!
Na unajua lazima foot soldiers kama sisi tucheze fresh.
Au sio?
So hivi hivi tukitoka hapa hata tunaenda ku launch project moja ya slum upgrading. Unajua bado sisi
Oh.
Tunaenda pale.
wasanii.
Wow. Ah, bwana pia mimi nahitaji kwa hili jeshi bana.
Tunaenda pale kwa site bro.
Eh?
You know hapa ni vitendo yani sio maneno.
Bana.
Okay. Ni leo leo ama lini?
Leo leo tukitoka hapa tutaenda
Sasa hivi.
Okay.
site tuone kuna kazi fulani ambazo Prezzo pamoja na Makini Kompakt tuliweza kutekeleza.
Okay. Okay.
So we are actually building and trying to help the government also achieve its big four agenda.
Au sio?
You know, napo, affordable housing is one of the things that we decided to chip in, and maybe I'm sure if the president is listening, Kompakt is going to make him proud.
Ehe.
Kompakt Makini, man.
What do you mean? I'm listening, bro. I'm right here next to you.
Tuko na president mwenyewe.
Ah, wewe unamwacha nje, the president here is here.
Yani
Right here next to you.
Yeah?
unasikia anani back up, anani back up.
Okay.
Lakini Prezzo Mr. UK, ndio hivyo mazee.
Yeah.
Kabisa.
Okay. So nikizungumza tu Prezzo, katika hizo projects ambazo labda mtakuwa mnazifanya kule mitaani vitu kama hivi, mnapata full support kutoka wapi? Are you sponsored?
Support sisi, tumeamua ni kuchukua majukumu sisi wenyewe.
All right.
Alafu mtu yote ambaye ana nia na anataka kusaidia, then tutashukuru yani.
Okay.
Unaona, lakini kwa saizi yani ni sisi wenyewe ambao tuma
So watafute nani? Kama kuna mtu ambaye atakusupport, atafute nani? Atafute Prezzo, atafute Kompakt, atafute Steve.
No, mi huwa napenda yani ni focus akili zangu kwa kazi fulani. Kwa hiyo sisi wote tumepeana nafasi.
All right.
Kwa hiyo ikija kwenye administration kila kitu tunamwachia Steve O.
Okay. Yeah. All right. Ah, nice, nice, nice.
Au sio?
Yellow.
Yo yo.
Yellow, yellow.
Yo yo.
Unasemaje ndugu yangu, maneno yako ya mwisho tusikie saa hizi, kwa sababu sasa hivi tumesha introduce ngoma yako mpya na Prezzo. Unawaambia vipi mafans?
Naomba waingie hapo Instagram mazee.
Eh,
Yeah. Yeah, Yellow Yellow 254 mazee, wa follow me.
au sio?
Yeah, vitu mingi zinakaa bro.
Alright.
Yeah.
Okay. Asante sana. Kask Keed, uko fresh ndugu yangu?
Eh, niko fresh kabisa kaka.
Ni kidogo tu nikupatie dakika moja kwa sababu naona kwamba time ndio hiyo.
Ehe.
Dakika moja, una yapi ya kuzungumza? Unajua sasa hivi kuna upcoming pale nje wanatafuta maproducer wazuri kama wewe. So labda wakufollow wapi ili waweze kuwasiliana na wewe ukafanyia projects nzuri nzuri.
Kwa mtandaoni kila mahali utanipata Kask Keed Kenya.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kwa upcoming artist na wale pia artist wenye already wako established, ningependa kusema the home of hits ni Kompakt Records.
Yep.
So tutembelee kule utapata tuko na sound tofauti yani, unaona? And then si usikizia msanii pia. So ningependa ku encourage wote mkuje tufanye Kenya mazee, mziki yetu inafaa iende mbali yani.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Mimi sina la kuzungumza, sina la ziada. So Malcom, tunasubiri wimbo wako kwa wa kwanza labda kutoka Kompakt kutoka by when?
Yeah.
Huo umeshatoka.
Acha niangalie Steve anyale.
Kwani kila kitu ni Steve?
Steve don't
Steve unabana nini?
Aya, sasa hapo hivyo mimi nitupie Kask Keed na Yellow.
Oh.
Sasa tukitoka hapa studio tuko na agenda kama mbili.
Okay, yeah. Yeah. Okay.
Ya kwanza ni kwenda hiyo project ya Prezzo, hiyo ya mtaani hiyo.
All right. All right.
Tukitoka hapo, hawa vijana nawapeleka studio yani.
All right.
Na sio rahisi kuwa rais.
Okay. Si ndio?
Sio rahisi kuwa rais.
Yeah, okay.
Sio rahisi kwa rahisi.
Sio rahisi kuwa rais. So, President, tumalizie.
Niambie. Mwenyezi Mungu awabariki kama kawa, nashukuru.
Amin.
Thank you kwa kila kitu yani.
Au sio?
Mungu awabariki.
Amin rabbil alamin.